Taarifa kwa umma kuhusu uamuzi wa rufaa za wagombea udiwani. Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika kikao chake cha tarehe 14 Septemba 2020 imepitia, imechambua na kuzifanyia uamuzi rufaa za wagombea udiwani zilizowasilishwa na wagombea kupitia kwa wasimamizi mbalimbali wa uchaguzi nchi nzima. Rufaa hizo zimewasilishwa chini ya kifungu cha 44 kifungu kidogo cha 5 cha Sheria ya Uchaguzi wa Serikali za Mitaa sura 292 ambacho kinatoa fursa kwa wagombea udiwani kukata rufaa wanapokuwa hawajaridhika na uamuzi wa wasimamizi wa uchaguzi kutokana na pingamizi zilizowasilishwa huko. Aidha, chini ya kanuni ya 30 kanuni ndogo ya 3 ya kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa zinazohusu madiwani za mwaka 2020, tume inaweza kukubali au kukataa rufaa hizo baada ya kufanya uchambuzi. Katika kikao hicho cha jana, tume imezipitia na kuchambua na kuzifanyia uamuzi jumla ya rufaa 87 za wagombea udiwani kama ifuatavyo. Moja, tume imekubali rufaa 47 za kuwarejesha wagombea udiwani katika orodha ya wagombea udiwani. Rufaa hizo ni kutoka kwenye kata za Mwahuzi Meatu, Kondoa mjini, Msasa Handeni mjini, Bunju Kawe, Bunju tena huko Kawe, Ipagala Dodoma mjini, Isuto Mbeya vijijini, Luiji Mbeya vijijini, Kichangani Morogoro mjini, Kimara Ubungo, Likongowele Liwale, Matumburu Dodoma mjini, Nsalala Mbeya vijijini, Ulenje Mbeya vijijini, Muriti Ukerewe, Ruvu Same Magharibi, Kisutu Bagamoyo, Majimaji Tunduru, Mtibwa Mvomero, Unyianga Singida mjini na Kagondo Bukoba mjini. Nyingine ni Kaloleni Moshi mjini, Mlabani Kilombero, Fukayosi Bagamoyo, Igurwa Karagwe, Kauzeni Morogoro mjini, Maisaka Babati mjini, Ndama Karagwe, Aurelien Magaiduru huko Ngorongoro, Kilole Lushoto, Ngwelo Lushoto, Hondomairo Kondoa mjini, Nyasurura Bunda mjini, Ikanonda Singida Kaskazini, Nyabionza Karagwe, Kibiti huko Kibiti, Ruvu Remit Simanjiro, Ihanda Karagwe, Mabanda Handeni mjini, Bungu Kibiti, Kapala Msenga huko Mpanda vijijini, Businde Kyerwa, Igoma Mbeya vijijini, Likongowele Liwale, Shizuvi Mbeya vijijini, Mlembwe Liwale na Tambukareli Dodoma mjini. Hao ndio wale ambao wamerejeshwa kwenye orodha ya wagombea udiwani, manake walikuwa wameondolewa. Namba 2, tume imekataa rufaa 30 za wagombea udiwani ambao hawakuteuliwa. Walikuwa hawakuteuliwa, lakini baada ya kupitia vielelezo na kuchambua, tume imeendelea kuridhika kwamba hawa hawana sifa za kuendelea kuteuliwa kuwa madiwani. Rufaa hizo ni kutoka kwenye kata za Tongwe, Muheza, Kiomboi, Iramba Magharibi, Jangwani, Ilala, Mlali, Mvomero, Kiloleni, Sikonge, Mbasa, Kilombero, Dakawa, Mvomero, Dakawa, Mvomero, Jibondo, Mafia, Kigombe, Muheza, Buhumbi, Magu, Mlali, Mvomero, Orubabal Ngorongoro, Kidete, Kilosa, Bugene, Karagwe, Kihanga, Karagwe, Mabogini, Moshi Vijijini, Hemtoe, Mlalo, Mlali Mvomero, Mbalamo Mlalo, Mbaru Mlalo, Okaoni Moshi Vijijini na Ngando Liwale, Magomeni Kinondoni, Kitangiri Ilemela, Dareda Babati Vijijini, Iganjo Mbeya Mjini, Ipembe Singida Mjini, Kilema Kaskazini huko Vunjo na Nyamuhongoro Ilemela. Majina wakati mwingine yanakuwa yanajirudia, lakini kuna ukuta kwenye kata moja kunaweza kuwa kuna wagombea wanne, lakini ukuta watatu wamekubaliwa, labda mmoja amekataliwa. Kwa hiyo kata ya majina wakati mwingine yanajirudia. Imekataa Tume ya Taifa ya Uchaguzi imekataa rufaa 10 za kupinga wagombea udiwani walioteuliwa. Maana yake ni kwamba kuna watu walikuwa wanataka kuengua madiwani 10. Baada ya tume kupitia vielelezo imejiridhisha kwamba hawakuwa na sababu za msingi za kutaka kuwaengua hawa wagombea. Kwa hiyo tume imewakatalia, maana yake hawa wameendelea kubaki kuwa madiwani kwenye orodha ya madiwani. Rufaa hizo ni kutoka kwenye kata za Forest Mbeya Mjini, Mabatini Mbeya Mjini, Mkowe Kalambo, Kaloleni Moshi Mjini, Mwangoi Mlalo, Malibu Lushoto, kwa Kilosa Iringa Mjini, Kihesa Iringa Mjini, Nzubuka Tabora Kaskazini na Ihumwa Dodoma Mjini. Idadi hii sasa hadi jana inafanya rufaa, jumla ya rufaa za wagombea udiwani zilizotolewa uamuzi kufikia 333. Za wagombea ubunge tulishamaliza. Kwa hiyo hao ni 331. Narudia hapo, idadi hii inafanya jumla ya rufaa za wagombea udiwani zilizotolewa uamuzi tangu tumeanza kufanya kutoa uamuzi kufikia 331. Tume itaendelea kutoa matokeo baada ya usajili na uchambuzi wa rufaa hizo kila siku. Wahusika wa rufaa hizo watajulishwa kwa barua juu ya uamuzi wa tume. Hapa leo tume wanaendelea na kikao chao, na mimi ni katibu wa kwao, lakini ninawakilishwa leo, nitaenda kuendelea na kikao hicho. Kama nilivyokwisha kusema asubuhi, tuna nafasi kubwa sana ya kumaliza hili zoezi leo usiku au kesho asubuhi kwa kata zilizosalia. Kwa hiyo kesho tutakapotoa taarifa inaweza ikawa ni taarifa ya mwisho kuhusiana na hizi rufaa, na baada ya hapo Tume ya Taifa ya Uchaguzi itakuwa na orodha ya wagombea ubunge walioteuliwa na tume, wagombea udiwani walioteuliwa na tume, na orodha hii ndiyo itakayopelekwa kwenye kuandaa makaratasi kwa ajili ya kupigia kura, na baada ya hapo tutakuwa tunaendelea na hatua nyingine za kuratibu kampeni za uchaguzi. Sasa basi, majina kama niliyosoma leo, barua zake zitaanza kutumwa kuanzia leo usiku. Kwa hiyo tunawasihi wale wa vyama, barua zile za kuanzia matokeo tuliyotoa mpaka jana, barua zake wanaweza kuzipata kwa wasimamizi wa uchaguzi kwenye majimbo husika. Kumejitokeza changamoto ya watu kwa sababu hizi barua tunazoandikia zinapitia kwa wasimamizi wa uchaguzi, kwenda kukataa kwenda kuchukua barua kule au kucomplain kwamba wasimamizi wa uchaguzi wanawanyima barua zao. Nataka tuelekeze kwamba tume inaelekeza barua zote za maamuzi mpaka yale ya jana tayari zimeshakuwa scanned, zimepelekwa wasimamizi wa uchaguzi na waende wazichukue huko. Hatutarajii msimamizi wa uchaguzi kwenye ngazi ya jimbo akakatalia barua kama barua tayari imeshafika kule, kwa sababu haya ni maagizo sasa. Lakini hizi barua ambazo majina tuliyosoma leo tutayapeleka kesho au leo usiku. Kwa hiyo si kweli kwamba kuna mtu anakataa kutoa hizo barua. Kuna wengine walikwenda kwa wasimamizi wa uchaguzi wakasema kwamba wamekatalia barua, lakini wengine walikuwa hawajapokea hizo barua. Lakini hatutegemei kwamba kuna msimamizi wa uchaguzi wa jimbo lolote ambaye ameteuliwa na tume atakataa kutoa barua wakati anazo hizo barua, na tume itachukua hatua kali dhidi yake. Asanteni kwa kunisikiliza.